Yo, kuna this one girl ambaye tunajua alikufia huko Saudi Arabia. Si kukufa, alinyongewa Saudi Arabia.
Haya, twende direct to Vinny. Vinny, hii ni swali ni yako. Wewe ulipiga kwa ofisi ukaambiwa msichana amejinyonga. Ni kwa nini tena unakuwa na statement mbili, unatambatamba, unaanza kusema ama amenyongwa juu amelala na bosi, na uko sure umeambiwa amejinyonga? Kwa nini utambatambe?
Hmm? Na jana tuliona mzee wake huyu anaitwa Vinny, kijana mdogo ako huko kunaitwa nini? Dubai. Vinny ako Dubai. Tulimuona jana alitafutwa akaongea for the first time since bibi yake akufe na hadi akazikwa. Na yeye mwenyewe cha kustajabisha, huyu Vinny hakuhudhuria mazishi wala familia yake. Hmm? Na kuna hizi cases ambayo guys, nataka unisikilize polepole na twende tujue ni nani haswa alisababisha nini kifo ama alisababisha huyu Cynthia kunyongwa pale Saudi Arabia. Hmm? Kwa sababu kwa Vinny ama kwa maneno ya Vinny ama matamshi ya Vinny ni kwamba huyu Cynthia yeye ahusiki. Alikana yeye ahusiki kabisa, na tulikuwa tunasikia kwamba Cynthia alipiganga picha kadi ya bangi ya tajiri yake wa nini wa Saudi Arabia, na akatumianga huyu Vinny. Vinny akahack system, akafanya nini, akafreeze account yote ya tajiri ya Cynthia. Juu Cynthia tunajua ana work door to door, hayuko contract ya mwaka mzima kwa nyumba moja. So wakati alitoka kwa hiyo nyumba ndio huyu tajiri alikuja kurealize pesa zake zimeibiwa. So guys, wacha tusirukie huko sana na tusiongee sana. Wacha nikuambie vitu ambaye tatu muhimu, the main makosa main ambayo inaweza fanya a person kunyongwa huko Saudi Arabia. Cha kwanza, Cha kwanza andika hiyo na uandike hapo chini vizuri kwa capital letter. First ni mtu akiibia Mwarabu na wewe si nini, si wa huko. Kumuibia, si kumuibia utu tu pesa tudogo tudogo, wizi ile ya real kubwa, unanyongwa. Cha pili, ukiua mtu Saudi Arabia. That's why ulionanga ule kijana ule alikuwa anatoka huko Western, alikuwa amehukumiwa dead by sword baada ya kuua mtu Saudi Arabia. Hiyo ya pili, andika tena na capital letter hapo hivyo, unanyongwa my brother. Cha tatu, ambaye sasa hii ndio inakuanga mbaya zaidi, kwa sababu hii unaweza nyongwa na bosi wako mwenyewe. Either ukuwe umefanya kwa bosi mwanamke ama kwa bosi mwanaume, unanyongwa. Na hii ni ukilala na bosi yako, hiyo unanyongwa. Na that's why unasikia Vinny anakuja kuruka anasema ati ni kama Cynthia alikuwa amelala na bosi yake ndo akanyo. Ye kwanza asemi ni kama, anasema Cynthia alikuwa amelala na bosi wake. Na tulikuwa tumesikia story ya kwamba Cynthia alitumia Vinny, na kwa audio ya Cynthia mwenyewe alisema, "Vinny, you are the reason why I die." Mnakumbuka hiyo? So huyu kijana ni upumbavu tu, anakuja hapa kutudanganya kwa mtandao, kwa interview, akijililisha machozi ya samaki kwa bahari ambayo itaonekana na kusema hapa ati kwamba yeye ahusiki. Tuachane na hiyo. Cindy tunasikia kuna vifaa zake za mwili, body parts hazipatikani. Zilienda wapi? Cynthia inasemekana familia waliangalia hapa kwa tumbo yake kuna alama ya kisu, na Cynthia hajawahi zaa na kisu. So inamaanisha kuna uwezekano Cynthia huyu figo yake ilienda. Huyu Cynthia figo ilienda huyu. Na nani mhusika? Vinny. Kuna parti zingine hata siwezi taja kwa sababu najua kuna underage wananiwatch hapa hivi. Ya Cynthia ilipotea. Alafu Vinny anakuja kujitetea. Aya, tuachane basi, acha anajitetea. Kwa nini hakuenda mazishi? Why? Bibi yako amekufa. Unakosa aje kuomba ruhusa ati ukuje uhudhurie mazishi? Eh? Hiyo inakuwa aje? Watu wangu, unajua inafaa tunaangalia hii kitu kwa undani zaidi. Tusibaki tunasema ati tunaangalia nini upande mmoja.
Tusibaki tunasema tunaangalia at one side, tuegemee huyu mwenye amebaki uhai. Of course, wacha niwaambie guys, mtu yoyote anafanya makosa, hakuna mtu huwa anakubali makosa. Hakuna mtu atasema ati by the way ni mimi in fact na naomba msamaha. Nobody. Hii dunia mwanadamu mwenye anapumua hata akuwe chizi hawezi akakubali. Hawezi kubali. Hawezi kubali alifanya makosa. Wangapi nimewapigia hapa podcast zao? Wangapi? Wanasema hivi, mnakuja mnanirusha mawe, mnasema oh sijui nini, oh sijui evidence, sijui what what. By the end of the story, Story ikienda kuzima ndo mnakuja kurealize enyewe BIGY TV alikuwa anasema kitu ya ukweli. So mimi wacha niwaambie ukweli. Hizo vitu tatu muhimu ndio inasababisha mtu ananyongwa pale Saudi Arabia. Na huyu kijana anatuchanganya. Juu mara anasema hakukuwa anajua wakati nani alinyongwa. Eh? Na anatuambia asubuhi yake wakati Cynthia alipatikana amenyongwa, alipigiwa simu kutoka kwa ofisi, mara alipigiwa simu na tajiri ati Cynthia amejinyongea wapi? Kwa bafu. Eh? Mtu unaweza jiua tu with no reason. Aje? Aje? Huyu kijana inafaa akalishwe chini vizuri, kwanza atolewe huko huko mali yako, maana ndio inampea kiburi na uto tu pesa tudogo ako naye. Akuje Kenya. Akikuja Kenya apelekwe pale Kisii. Mnanigeti watu wangu? Eh? Hii sasa tunaanza kuwaingisha kwa traditional ndani. Apelekwe pale Kisii, azunguke kaburi ya Cynthia bila nguo. Ndo kama si yeye atapona. Kama ni yeye atakanyaga. Kama ni yeye muhusika atakanyaga. Juu kwa nini ujumbe yenye Cynthia alituma saizi anaanza kusema ati hiyo nini? Mbona watu siku hizi wameanza kuwekelea ma AI, sijui ma AI generator, ati hiyo audio ilitumwa si ya Cynthia. Na audio si ati ilitumwa kwa mtandao ati isemekane mtu alicreate kwa TikTok ama kwa YouTube ama kwa Facebook. Hapana. Hiyo audio ilitumwa na one of the family. Yeye anasema sahi ati ni admin. Ilitumwa na one of the family. Na wakati walituma audio ilitumwa kwa group ya matanga ya familia. Ilitumwa hapo. Na baada ya kurealize hivyo ikavutwa mbio sana, na hapo ndo wakaanza kublock watu. Unaona? Vo TV alikuwa yeye ndo anafuatilia hii story na alikuwa kwa group ya matanga. Alifanyiwa nini? Akapigwa X, akatolewa. Wakatoatoa watu wote wenye walikaa ni kama wanaanza kufuatilia hii story, wanataka kujua ka ukweli fulani. Na mwenye alikuwa anatoa hii order watu watolewe kwa group ni nani? Vinny. Vinny ndo alikuwa anatoa order, anasema fulani huyo mtoe, fulani huyo mtoe, chini ya maji, alafu yeye anajifanya ati aongei kwa group. Tulimsikia akisema ati oh, mimi sijawahi post, sijawahi tuma emojis yoyote, sijawahi post kitu yoyote kwa hiyo group. Wakati Peter Kioi alimuuliza Vinny, sema ukweli, hujawahi tuma? Akasema oh, lakini nimewahi tuma niki thanks wa watu. Mbona unasema statement mbili mbili yenye inakukula wewe mwenyewe? Mbona unasema statement mbili mbili? What people wanataka ni justice for this girl. Na hatuwezi pata justice yake kama tujejua mzizi inatokea wapi. Maana ukitu challenge hivi, ukitu challenge hivi, matajiri yake wanasema hivi. So who kill Cynthia? Ni nani? Ni bibi yako mlikuwa mnaongea naye kila siku. Ni wewe ulimlipia visa ukamtoa Kenya ukampeleka kazi huko. Nani alimumada? Anyway guys, naona masaa imesonga sana. Kama uje subscribe, make sure umesubscribe, piga like pale hivyo manze. Na mimi nawapenda sana, na chenye tu mimi naweza sema ni God bless you so much manze for supporting this channel. Na kwa hiyo maneno, Siweka maoni yako pale kwa comment section guys. Until the next time, God bless you na be safe na God ya keep safe, si ndio? See you guys.